Ibrahim ni mtoto wangu.
Unasema?
Ibrahim ni mtoto wangu niliyemzaa.
Unasemaje wewe mama?
Ibrahim, hebu nyamaza. Wewe mwanamke, kama wewe Ibrahim mtoto wako wa kumzaa, na mimi ni nani kwake?
Wewe ni mamake mlezi. Mimi ni mamake mzazi niliyomweka Ibra miezi 9 tumboni kwangu na nikamzaa kwa uchungu. Ibra, naomba unisamehe kwa kudanganya. Ijapokuwa nilisema kwamba nilihukumiwa kwa kosa la kusingiziwa, lakini kiukweli nilihukumiwa sahihi kwa kuua. Rusiana, sura yake nimekuwa nikiiona mara kwa mara katika taswira ya uso wangu. Katika usichana wangu nilidhani nimempata rafiki, lakini hakuwa rafiki bora kwangu.
Christina, hebu simama kwanza. Simama, ndio kwanza nilikuwa naanza kukuangalia. Hebu geuka. Sasa mambo si ndo hayo. Hujioni tofauti kwa mfano? Kazi ya kunijia mimi umenivalia magauni kama tunaenda kanisani jamani. He! Mtoto shepu unayo gugu. Kwani usivionyeshe Mungu alivyokupa? Ah. Mimi nishajua kwanza ushamba wako unatokea wapi. Haya mambo ya kuishi na wazazi haya. Wanaanza kukwambia sio uvae minguo mirefu, sijui nini. Wewe ushapita miaka 18. Siku hizi mtu akiwa na miaka 18 tu ana uhuru wa kujichagulia. Kuvalishana miguo mirefu mimi ndo mimi siwezi. Angalia maisha yangu. Niko kwenye geto langu, najiachia, naingia na kutoka muda naojisikia, navaa ninachotaka. Haya ndo maisha. Sio kuchaguliana chaguliana. Piga pafu. Hebu acha ushamba, kwani mimi naivuta sio mtu ama? Piga pafu.
We mtoto, we mtoto, we mtoto, wewe, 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 wewe. Hii tabia gani ulianza? Na kwa nini unapita bila hata kumsalimia? Kwa nini? Usicheke mke wangu. Christina kweli amepita hivi hivi bila hata kunisalimia. Ibidi nimuulize Christina, tabia gani wewe kupita bila kunisalimia?
Sasa Baba Christina, usimchukulie mtoto tofauti. Pengine alighafilika tu.
Na kuambia ukweli mke wangu, haki ya Mungu, iko siku utakuja kusikia Christina nimempiga mateke adondokee mtaa wa pili huko. Wewe wewe, cho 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 cho. Cho cho. Wewe wewe wewe. Ah, mke wangu. Umeona mke wangu kwa macho yako mwenyewe. Yale ya kutoka kumsalimia mke wangu madogo. Ona sasa nilivyo maskini kama tuko mzigo mke wangu. Ah, hapana, mimi nimechoka. Kweli mke wangu nakwambia ikitokea mtu akanipa sahani moja tu ya chips. Kweli kabisa namkabidhi mzigo ondoke nao, sitaki kumuona.
Baba Christina.
Ndio. Tena sio chips na mayai, hata chips kavu mke wangu. Sio siri. Hiyo mimi nimeapa.
Hebu kwanza wewe unatumia maneno ya busara unapoongelea swala la mtoto. Yaani wewe ukamtoa mtoto wako kwa ajili ya chips. Tena chips sahani moja kweli jamani?
Wakati mwingine mke wangu mtu unaamua kuondoa mzigo hata kama una hasara.
Ah.
Mimi usimtaki, nimeshasema kabisa.
Kweli kabisa.
Yaani wewe ukishaanza mambo yako ndio umeanza kama hivyo. Lakini kwa nini unakuwa hivyo?
Sasa mimi mke wangu mimi nakwambia wewe maneno ya kweli unaondoka. Eh? Kukwambia kweli unaondoka. Sasa nasema hivi, natangaza sasa. Jamani Jamani mtoto anahitaji mwanamke kwa sahani moja ya chipsi kavu aje. Eh?
Naona leo una furaha. Hivi vitu sifikiri vimejileta.
Una maana gani?
Hizi zawadi. Magauni haya. Sini ya bovu mama. Sini ya nini? Sini ya bovu. Nguo hizi. Mzigo nimepewa
Toka wapi?
na bwana anaitwa Hasani. Anakupenda huyo Hasani. Kwa kanituma mimi mzigo, nimefikisha hii zawadi. Kwa nakwambia kazi kwako.
Wewe. Lakini si umeshaniweka kwa Fredi?
Wa wapi wewe? Tina, wewe wa wapi? Nisikize kwa makini. Tena nisikize kwa makini. Mwanamke wa mjini ambaye amekamilika kabisa, yani kama mimi toto la mjini, lazima uwe na wanaume hawa wangapi? Watatu. Huyu wa kwanza, huyu ni wa kutoka naye tu. Yaani huyo hapa panahusika. Lazima awe na muonekano kwa sababu unatoka naye. Unatakiwa uwe na mwanaume wa pesa, wa kukupa pesa. Hapa sasa tunacheza na age za kina mzee Mshamba. Je, baba yako anashtuka nini? Wewe ndo anahonga. Alafu kuna mwingine sasa. Wewe unakupa unamtuma tu. Sokoni anaenda yeye. Popote unatuma tu. Kufua hivi sijui usafi anafanya yeye.
Wewe.
We unamtuma hadi soko, unatuma kama mbwa.
Ah, warembo. Ha? Ha? Niambie.
Asani.
Niambie Luciana.
Huyu mke wangu kwa peke yako nje hapa. Mtoto anawaka. Mke wangu mimi nimekaa nimeona nimefikiria uamuzi mmoja busara kuhusu huyu mtoto. Na kama unavyoona mimi na wewe wakati mwingine hatuelewani sababu, lakini niwaza wazo la busara, najua hata mwenyewe utalifurahia mke wangu. Ni hivi. Mimi nimeona kuna haja ya kumfuatilia huyu mtoto kule anakoendaga kule. Tukimkuta na huyo muone mke wangu tunamuozesha hapo hapo. Na mimi nitakuwa natembea na ubani mfukoni. Kwa hiyo ndio uamuzi wa busara na mke wangu. Yaani tukishamuozesha kule yeye atapumzika, tutapumzika mke wangu.
Lakini sioni kama kuna usahihi. Kwa sababu hata kwenye kuoa, kuolewa kuna taratibu zake. Inabidi huyo mtu aje hapa nyumbani afuate taratibu zote. Sasa wewe unasema ukimkuta kwanza utamkuta wapi? Nyendo zake unazijua anakutembelea huko. Usimfanyie hivyo mtoto bwana.
Sasa mke wangu mimi naongea nini? Naongea hivi wewe kwani una mtoto? Mimi nachowaza una mtoto. Sasa ninachokuambia ni kitu kimoja sasa. Maana mimi naona kinachoongea wewe unanipinga. Mimi hata kama akileta mtu hapa dazen ya vikombe vya chai vya udongo, mimi namuozesha.
Lakini kwa nini unafanya vitu vya namna hiyo? Mara useme sijui sahani za chipsi, mara sijui useme hivi. Kweli unataka umtoe mtoto katika mtindo huo kweli? Wakati taratibu zipo jamani.
Sasa basi nasema hivi. Sasa ametoa viko tena sasa hivi wala sio vikombe vya chai kokote mbali. Akinipa tu mtu mimi kilo moja ya mchele, mimi nampa mtoto. Hata mchele kilo moja mimi namuozesha.
Basi wewe fanya unavyotaka wewe bwana.
Sasa umekubali kwa shingo pande, shingo sawa, namuozesha. Nataka kunichezea bwana. Mimi mwanamume bwana. Hii sio nyumba ya kuruka njia hii. Sasa mimi naamua ninavyotaka sasa. Hivyo. Hakuna mtu wa kunichezea sasa. Sasa inabidi nitumie sheria. Na nyinyi mnatakiwa mtii sheria bila kushurutishwa. Karibu, karibu, karibu. Baba huyu ndo mama yako.
Baba. Shombo.
Mara karibu.
Salama kabisa.
Nzuri.
Huyu ndo mkwe wetu bwana. Ni kijana mmoja mtaratibu, ana adabu, ana heshima, ana hekima, ana busara. Nataka kumpenda sana. Hamna tatizo mke wangu. Mke wangu na taratibu za kumpa chai sijui na nini soda baadaye kidogo mke wangu. Kwanza hebu niite mwanao kwanza onane kidogo. Christina! Christina!
Abe baba.
Njoo mwanangu mpendwa niliyopendwa sana nawe. Kaa hapo mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo mwanangu.
Sijambo. Sasa hivi.
Huyu kijana anaitwa Elia Fungafunga. Na mimi na mama yako ndio tumekuchagulia mchumba.
Mchumba?
Sasa mimi nadhani hakuna la zaidi. Unajua kiheshima na adabu mke wangu inabidi tutoke tuache ongee wenyewe. Si ndio eh?
Sawa baba, haina shida, haina.
Haya. Mkimaliza tu mtatuita sawa?
Sawa.
Twende mke wangu. Twende bwana mke wangu bwana vipi bwana na wewe bwana. Twende basi huo.
Niache jamani, mbona hivyo lakini?
Hiyo sio adabu na heshima bwana, waache watoto kwanza bwana.
Christina, mbona kama ufurahii ujio wangu? Naona kama ni mtu mwenye kukasirika. Kwa nini?
Sio tu kufurahia, yaani ni umenichefua. Unajua ulivyoingia nilikuwa kama ni mtu mmoja mwenye busara sana. Kumbe hauna akili, yaani sijui nimekudharau.
Unajua Christina, sihisi kama mimi ujio wangu kuja kwako nimekuchefua, nimekuuzi. Kwanza sijakuja kwa lengo baya, nimekuja kwa lengo zuri. I mean kwamba ni kitu kizuri ambacho kitakufurahisha wewe. Mimi nahitaji kukuoa.
Unajua unanichosha. Nisikize nikwambie, unanichosha kiukweli. Hivi wewe mtu mwenye akili zako timamu, umevaa, umependeza, unakuja huyo, unaletwa kabisa, unaenda kutafutiwa mke na babangu. Hivi una akili wewe?
Christina, unajua mimi ni mwanaume. Kwa wakati mwingine hata maneno yako unayozungumza yajibu kuwa kidogo na ustaarabu, yasiwe makali. Eh? Eh?
Hivi unajua kwa nini sina heshima? Yaani kwanza tu wakati nimekuona umeingia na baba hapa, alafu akakutambulisha eti wewe ndio mkwe wake, nikakushusha hadhi kabisa.
Kwa nini umenidharau?
Yaani kwa sababu kwanza mtu ambaye umevaa ukapendeza, nikadhani una akili zako timamu, eti unakuja unatafutiwa mke na babangu. Una akili timamu kweli?
Lakini mimi sidhani kama ni tatizo Christina. Mbona unakuwa mkali?
Tatizo kubwa sana yani.
Kwa nini mwanamke unakuwa na maneno ya kiukali namna hiyo? Eh? Christina, mimi nina pesa. Nahitaji kubadilisha hapa ndani. Nahitaji kufanya mambo mazuri. Nahitaji kubadilisha hata hizi furniture hizi. Ah, mbona sio Yanga uiangalie yenu awe Christina?
Hivi wewe aliyokuambia kwamba sisi tunataka furniture nani?
Eh?
Wewe mpaka umeniona mimi tuna furniture sisi?
Ay ay ay.
Hatutaki furniture zako, hatutaki kwanza kifupi, yani kifupi tu, sikutaki hata kukuona, yani sikupendi.
Basi bana. Mzee! Mzee! Ah, mimi njoo uongee na binti yako, mimi simuelewi kabisa.
Umwelewi vipi tena baba?
Huyu binti anakuwa na maneno ya kishenzi mzee, mimi simuelewi.
Na kishenzi.
Ah, mtoto wa kike anaongea maneno ambayo hayaeleweki.
Ah, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kwani kasemaje?
Ah, ni mkali, ana maneno ambayo hayana star, sasa mimi simuelewi mzee. Mimi naomba niondoke.
Ah, ngoja kwa nikwambie. Unajua ngoja basi sikiliza baba.
Siwezi.
Unajua mimi mwanangu amezoea utani utani, unaona?
Baba mimi sitanii.
Hata mama yake naye huwa ananitania.
Sitanii baba, mimi sitanii. Simtaki huyu sasa, mtanilazimishaje kuolewa kwa mwanamume ambaye simtaki? Simtaki. Mimi sitaki baba.
Mzee, mimi nimejaribu kuongea naye kwa ustaarabu lakini naona binti mwenyewe anielewi. Huyu binti ana maneno machafu ya kishenzi. Hajafundishwa huyu baba. Hajafundishwa huyu.
Labda wewe ndio hujafunzwa, wewe ndio hujafundishwa. Sikutaki wala sikupendi. Mimi sitaki kuolewa naye baba.
Umva shayanga. Umva shayanga mzee. Unasikia anapoongea?
Sasa baba sikiliza.
Mzee, mimi siwezi kukaa hapa. Mimi naondoka. Siwezi, siwezi mzee.
Ni hali tu imetokea siku moja haiendelei.
Siwezi. Na zile bia zangu nazo kunywaga mzee, mwisho leo.
Ah, baba.
Ile pesa nilokupa basi, siwezi mzee.
Ngoja baba, mimi nitajitahidi.
No, siwezi.
Wewe ngoja nitajitahidi. Wewe kila kitu kitakuwa kizuri tu baba.
Siwezi. Pesa yangu umeshaikosa mzee, siwezi. Mimi nina pesa, nina pesa.
Baba. Baba toa.
No. Mtaendelea kubaki na umaskini.
Yaani mimi nakwambia.
Amewapa umaskini yule binti. Siwezi, no.
Ah, mimi nitakaa naye nitaongea naye basi tu baba. Baba.
Amewapa umaskini huyo, mimi siwezi kuendelea kukaa hapo.
Kwa hiyo lengo lenu ni kutaka kunitia aibu. Nauliza, lengo lenu kutaka kunitia aibu. Wewe amekuzaa nani? Na inuka, inuka, inuka. Inuka. Shenzi kabisa. Yaani nyinyi lengo lenu ni kuniumbua mimi, sio wanawake. Sasa mimi nimetoka kuongea kwa mdomo. Naona sasa hivi nitumie sheria utani. Unanichezea mimi?
Mama Christina, sasa unataka kufanya nini?
Sasa wewe nakuongeza mimi. Kadi nyekundu. Yaani hutakiwi utoke humu ndani siku tatu. Hamna kula wala nini. Haja ndogo kubwa zote ndani. Na wewe mke wangu sio kupa kadi nyekundu, ujue ni kwamba ndio ndoa inavunjika hapo hapo. Nakupa kadi nyekundu, ndoa inavunjika hapo hapo, tusomane mpaka umri kiyama. Siku nyingine namleta mwanamume mwingine huko. Hapo ole wenu mkute eti kuja kuolewa. Ndio tukia kunitoa mimi nani? Songea kwa toka tuone. Toka nje ndani. Na siku hizi siongee kwa mdomo, naongea kwa kadi tu.
Christina, kwa nini umependa kuchagua nafasi hii kuongea mimi na wewe?
Bwana, hebu acha maneno mengi. Mimi kwanza nilipotoka kwa uhusiano akaniambia kwamba una hela, nimemwacha Fred, nimemwacha Hasani, naona tu unanizingua, una maneno mengi. Wewe kama unataka naomba hela.
Naomba unisikilize basi. Nitakabidhi pesa. Umesikia?
Ndio nachokitaka sasa.
Okay, unahitaji shilingi ngapi?
Yaani unaniuliza nahitaji shilingi ngapi? Kwani wewe ukiniangalia mimi nahitaji shilingi ngapi?
Sawa, mimi leo nitakupatia pesa.
Saa ngapi?
Lakini ningependa basi unipe hata nafasi ndani ya moyo wako.
Nitakupaje nafasi wakati hela una? Nipe hela kila kitu kinaeleweka. Wewe vipi?
Sasa kwa nini unashindwa kusoma hata mapigo ya moyo wangu?
Mimi sinaga hizo bwana.
Christina, sawa, mimi nimekubali. Nitakuwa nakupa kila 5,000 kila wiki.
Kweli?
Yeah, unashindwa kuamini?
Basi kama hivyo sawa.
Hapo umefurahi.
Yaani sasa hivi maisha sasa hivi kila kitu hela mwenzangu.
Lakini nitafahamu vipi kama unanipenda kweli?
Hii, yaani wewe mpaka sasa hivi kwani hujajua kama nakupenda? Sasa kinachokufanya usijue kama nakupenda kitu gani?
Bado.
Wewe nawe una mambo ya kishamba.
Haya basi.
Aha.
Unaogopa nini? Sasa ole wake mtu atakayeinuka hapa mimi ni hali yangu. Ndiye nikuongea endelee. Siseme kupumzika na mimi nimepumzika hapa, tatizo nini?
Lakini tulikuwa tunaongea.
Hivi wewe mbwa una uwezo kuweza kunijibu mimi? Wewe unamfahamu binti? Wewe nani? Sasa unaweza kuweza kuongea na mimi? Na waulizeni mimi. Hivi nyinyi mna uwezo kuweza kuongea na mimi? Hapo. Tena sogea, sogea, sogea. Sogea hapa. Kijana ukikimbia na kuumiza. Mimi ndio babake na huyu. Unanielewa? Unaelewa lakini? Sasa ole wako, ole wako. Uhai wako uko mikononi mwa huyu. Kama hutomwacha huyu, na hakikisha maisha yako yanakuwa hatarini. Kwa hiyo huyu ndiye anayefanya siku zote kwamba wewe unatoroka nyumbani, hulali nyumbani, unakuwa mjeuri kwa sababu ya huyu. Ndio maana yake. Wewe mbona unakuwa malaya mbwa wewe? Hivi nyinyi mna adabu na akili? Hiki chumba ni cha watu, wamekaa watu. Mnakuja hapa mnazungumza habari ya mapenzi. Eh? Mnapangia nyinyi mnalipia kodi hawa? Wapumbavu wakubwa washenzi wewe. Alafu unajifanya mwanamuziki, mwanamuziki gani unaimba nyimbo za ovyo ovyo wewe? Mjinga, huna adabu wewe. Kazi ya kuvalia suruali katikati ya makalio hayo, alafu machimbo ya madini yanaonekana. Toka sikuone mpumbavu wewe. Malaya mbwa wewe. Toka soko kupa shilingi 5,000. Wewe. Unikimbie unaenda wapi? Hebu sogea huko. Sasa leo ndio siku ambayo mimi nakupofua macho yako, unasemaje? Kwa nini unakuwa usiki wewe?
Baba nisamehe.
Kwa nini unakuwa usiki? Nakuuliza wewe. Kwa nini unakuwa usiki wewe? Nakuuliza unijua mjui. Unanijua unijui wewe? Nitakupiga bonge la bichwa wewe. Babu sana, una adabu wewe. Malaya malaya mbwa. Tena malaya sio Ulaya, Asia na Marekani, mshenzi wewe. Huyu ni mwanamume huyu. Mwanamume mwenye akili yake anaweza kukuweka hapo. Ndio wenyewe mnakwenda kufanya mapenzi mpaka kwenye makaburi nyinyi. Yaani hamuoni kabisa hayo wala muogopi Mungu. Toka, toka sikuone. Nyumbani. Nyumbani. Pumbavu wewe. Kweli ungefuga jibu jike ndio utajua mji una majibu madume mangapi. Huo mimi nitapata tabu. Isipokuwa sio uongo, mama yake naye kazaa huyo.
Sasa unajua utakuja kuniaibisha nikikupeleka viwanja vikubwa wewe. Unagongaje chia hivi?
Acha basi utani wako.
Mwali kakua. Jicho mama. Unataka kuwa maso na kunipita ni mwalimu mwenyewe. Na sasa ndo Fred akija ndo mambo hayo yafanye. Sio mambo unanifanyia tena mimi Fred akija unabaki no. Fred akija sasa ndo mambo hayo nayataka.
Lakini kwa Fred mbona hajanifuata mwenyewe kuniambia kama ananipenda mpaka akutume wewe?
Bibi we. Sio kila mwanaume anajua kumwambia mwanamke nakupenda. Si nishafikisha ujumbe wewe tabu yako nini? Si ushaelewa? Basi ndio sitaki uniangushe. Yaani akija hapa ndo mambo kama haya. Maana sasa naingia tena. Mudi zangu zinakaa vizuri tena nataka kuniharibu shoga yangu. Unanivuruga.
Haya, Aisha, na mimi nataka.
Hayo ndo maneno. Mwali kakua.
Unafikia hatua ya kunywa pombe, halafu unaleta mpaka ndani.
Mzee Mshamu, Mzee Mshamu jamani. Kwani mimi kunywa pombe imekuwa dhambi jamani Mzee Mshamu? Ina maana wewe hujawahi kunywa bia au wewe hujawahi kunywa pombe Mzee Mshamu?
Hivi umerogwa au nini? Au ndio ujana? Au ndio uhuni?
Kaka Mzee Mshamu, mimi sijarogwa mimi, haki ya Mungu. Yaani mimi niko mzima hivi ninavyokuambia, yaani miaka hivi. Mzee Mshamu, kwanza wewe unamjua Luciana wewe? Luciana rafiki yangu mimi unamjua vizuri Luciana?
Sasa nimjue mimi anasaidia mimi wewe? Nasaidia nini?
Luciana mimi ndo rafiki yangu. Yaani Luciana mimi ananipatia, yaani mule mule anapopita, yaani Luciana ananipitisha mimi. Afu Mzee Mshamu mimi nishakujua. Wewe Mzee Mshamu wewe unanitaka mimi hapa.
Unasemaje? Wewe unasemaje? Unasemaje?
Mshamu kwani ugomvi basi? Yaani wewe hata ukiwa na mimi, yaani mimi kiroho safi.
Christina, unafikia mimi kuniambia hivyo? Si ndio babako? Ya unafikia mimi babako kuniambia hivyo?
Kuna tatizo kwani?
Ama kweli na mimi naamini mbwa akimwona juu ya mtu juu kapakizwa na mtu na mguu wa bandia una manyoya.
Mzee Mshamu, Mzee Mshamu anafurahishaga maneno yako hiyo maneno si unaitwaga kwenye kamusi. Mimi hata sikuelewi, lakini mimi pale pale Mzee Mshamu mimi kusema kweli nakupenda.
Umeshashindikana kabisa. Lakini dawa yako ipo.
Ah, mimi sijashindikana Mzee Mshamu.
Mshenzi wewe. Eh, kelele!
Mshamu, nakupenda mzee, usimfanyie hivyo, unanyanyasa Mzee Mshamu jamani. Da. Mshamu, I love you so much.
Huu mlango wa jela umejua.
Oh, Mzee Mshamu njoo bwana, Mzee Mshamu, I love you unajua. Da.
Yaani msichana rafiki yangu, hapa nilipo hata sijielewelewi kabisa. Kabisa.
Kwa unataka kuniambia yani unahisi ni mimba kabisa?
Ndio.
Angani hujaenda.
Sijaenda na huwezi kuamini, najisikia kichefuchefu hatari.
Sasa kama kweli itakuwa mimba, unahisi baba wa mtoto nani?
Yaani nahisi sijui sana.
Unahisi? Huna uhakika?
Lakini msichana wewe si unajua kwamba mimi natembea na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Christina, huo ni upumbavu. Maana wewe kwenye ushamba sasa hivi ushatoka, huo ni upumbavu. Mwanamke hata utembee na wanaume 10. Mimba ikiingia baba wa mtoto unamjua. Wanaume wawili tu unashindwa kujua baba wa mtoto. Basi nenda kwa Fred, mwambie Fred na ujauzito wako, nenda kwa Hasani mwambie Hasani na ujauzito wako. Mtoto akizaliwa sasa tutaangalia mtoto anafanana na nani, tutampa mtu mtoto wake.
Wewe msichana hujui. Hapa nilipo na wasiwasi mwenzio wewe.
Wewe ndio wa kwanza kuzaa. Sasa unaogopa nini?
Wewe mzee Mshamu unamjua wewe?
Sikiza nikwambie. Christina. Wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa damu. Sawa. Kama kweli una ujauzito na unataka kufukuza, si unakuja kukaa hapa. Mbona chumba kikubwa hichi jamani? Unakaa zako hapa, unaishi hapa mpaka Mungu atakusaidia kujifungua. Tena utaishi kwa amani. Utakuwa tena na mawazo sijui nini. Ha? Changamka tu shoga yangu. Cheka. Wala usijali mama.
Asante sana.
Umeazua makubwa, yani hata sijui mimi uso wangu nitaweka wapi. Babako mimi nitaanzaje kumwambia swala kama hilo? Na kila siku alikuwa anapigia kelele hili swala la mimba. Umenitia aibu we mtoto. Lakini ngoja tujipange. Sasa hii iwe siri yangu mimi na wewe. Umenielewa vizuri? Itabidi mimi nimuone huyo mtu alikupa hiyo mimba, nizungumze naye ili nipate kujua na malengo gani na wewe. Mimi siwezi kukurupuka tu niende kwa babako nikamwambia ya maswala. Wewe babako unamjua vizuri. Umenielewa?
Nimekuelewa mama. Lakini mama naomba unisaidie.
Hata kama mimi, hata kama nitakusaidia, unanijua kabisa mimi humu ndani sina sauti. Babako yeye ndio mwenye maamuzi ya kila kitu. Vivyo atakavyoamua babako ni sawa. Ila tu nataka ujikaze sasa. Maana umelitafuta balaa, ujikaze. Asije akakugundua.
Asikugundue kabisa. Hii iwe siri kwangu mimi na wewe. Hii sasa hivi inabidi tumfiche mpaka ya mambo yote atakapokuwa yako vizuri.
Mfiche? Mfiche na? Hivi nyinyi mnajiona kuweza kunificha mimi? Sasa kwa taarifa yenu, yote mliyozungumza hapa nimeyasikia. Wewe ukimbilia wapi?
Baba nisamehe.
Labda wewe nikwambie kitu kimoja. Siku zote majini yangu yalikuwa yanatilia ubani. Lakini sasa leo majini yangu ndio yamekubali kufanya. Sasa majini yangu yanataka kufanya unyama. Na wewe mtu wangu unasema hivi, siku yote nikiona kanyaga hapa na wewe nakufukuza. Umeelewa? Huyu mtoto sijui kanaona fala, sijui mjinga, sijui mwendawazimu, sijui vyovyote unavyonifikiria. Afu hauna wewe watu wabaya sana. Wametilia mimba binti yangu mimi. Eh? Hapana, sitaki kumuona. Sitaki. Sema mwenyewe sitaki. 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 Haya.
Vipi mbona kuja usiku usiku bila hata kupeana ahadi?
Mimi ndo nimefukuzwa.
Hey. Kwa sasa kama umefukuza hapa ndo pakufikia.
Si nimekuja ili tuishi wote kama ulivyoniambia.
Ah, hiyo hakuna. Yaani umenyea kambi huko hapa ndo unakuja kufikia. Eh? Wewe bana tafuta pa kwenda mwanangu. Sawa? Yaani hapa huwezi kukaa kabisa kwa sababu ndani tumejazana kibao.
Humu ndani kuna kamoma, kuna ngwenje. Alafu kibaya zaidi Mashokolo kaingia juzi usiku. Kaja kutafuta maisha hapa. Katoka Mwanza kaja hapa, alafu mwambia rudi tena Mwanza, nafikiri atakuelewa.
Hivi Hasani una akili wewe?
Ah, ongea mambo mengine.
Kwa hiyo Mashokolo na mimi nani muhimu hapa?
Yaani afadhali hao wengine nitawatoa, lakini Mashokolo katoka Mwanza kaja hapa anasema kuja kutafuta maisha, alafu uje umwambie eti rudi, nikae naye nitaweza nini?
Hasani mpenzi wangu usinifanyie hivyo. Wewe mtoe hata yani punguza watu mimi nikae. Unafikiri mimi nitaenda wapi lakini?
Ah, hiyo kazi mimi siwezi. Na hivyo kwa mbishi Mashokolo. Wewe bwana tafuta tuseme kwenda kukaa, mimi siwezi kufanya chochote.
Hasa mimi nitaenda wapi?
Ndio utajua kwa kwenda. Mimi nashangaa hiyo mimba kakupa nani? Mimi sina kizazi. Mama yangu kanizaa, kaniambia mwanangu huna kizazi. Nashangaa naambia mimi nakupa mimba iko pesa ngapi?
Hasani.
Sio Hasani, alafu kingine mimi siwezi kukaa na wewe mama mjamzito. Kila muda mimate twa, kwenye kitanda changu twa, kwenye mlango twa. Chumba kizima kitatoka kitakuwa kinanuka mate. Sitaki. Wewe bana tafuta hiyo mimba kwa kuipeleka, mimi sijakupa mimba, sawa?
Hasa mimi nitaenda wapi? Hasani. Wewe kweli wakuniambia maneno leo?
Ah bwana, kwanza mimi siwezi nikae mama mjamzito bwana.
Okay, na mimi hapa ndo siondoke, ndo nishafika.
Bwana ondoka bwana.
Sitoki.
Na humu ndani uingie. Yaani uingie ndani kwangu kila muda tua. Kwenye kitanda tua, kwenye dirisha tua. Yaani nakwambiaje? Sitaki, kwanza ondoka, sawa?
Siondoki. Yaani mimi Hasani siondoki. Kama wewe ndio ulinipa hii mimba na uliniambia nisiondoke, siondoki.
Sikiliza, umesikia? Nitakufanya kitu ambacho huwezi kufikia, nitakufanya katika maisha yako, sawa?
Nimesema siondoki. Nifanye sitoki, sitoki.
Na kwamba utoke. Sasa mimi ndo sikutaki na hiyo mimba sio ya kwangu. Alafu mimi sina kizazi. Toka.
Lakini Hasani mpenzi wangu, mbona unanifanyia hivyo Hasani?
Nini? Toka bwana, mimi sina kizazi. Alafu mwambia una mimba yangu, mimba yangu.
Kondo, yani kote kote umefukuzwa.
Ndio.
Sasa itakuwaje?
Ndo nimekuja hapa Luciana, naomba niishi na wewe.
Hapa Christina haitawezekana. Si unaona mimi mwenyewe na mgeni. Niko na mgeni, niko na mpenzi wangu na sisi wenyewe tunataka tuanze kutafuta huyo mtoto kama yeye mwenzetu umefanikiwa kupata mimba. Sawa? Kwa haitawezekana, nitakuweka wapi? Na nina mgeni kama hivi. Kwa kweli haitawezekana, yani sina tena msaada mwingine.
Luciana, angalia hali yangu basi, nionee huruma, nitaenda wapi?
Ngumu. Nafasi hakuna.
Luciana rafiki yangu nisaidie, sina pa kwenda. Nipo katika kijiji kigumu.
Haitawezekana.
Msichana.
Unaenda wapi?
Nisaidie. Nisaidie msichana.
Mbona ule wako uko chini wewe? Si nimekwambia hapa huwezi kupata nafasi ya kukaa, utakaa wapi sasa? Bwana, anakuleta uchuru. Wewe bwana hebu nenda.
Naomba unisaidie. Nisaidie huyu mtoto tafadhali. Nihifadhi kwa muda tu.
Wewe wakati unaamua kuzaa ulihisi kwamba yani kuwa na mtoto sio mateso? Hayo mateso kweli mama. Ndio maana hata unaniona mimi mwalimu wako, lakini mpaka leo sina mtoto. Au unahisi sina kizazi? Maana unaweza ukahisi labda mimi mgumba.
Msichana nateseka mwenzio na huyu mtoto, nihifadhi rafiki yangu. Naomba Usiana, nakuomba rafiki yangu nisaidie, nistiri na huyu mtoto anateseka mwenzio.
Nisikilize kwa sababu nikishaongea sitarudia. Kila kinachofanywa kinakuwaga na matunda. Hayo ndio matunda yao. Sawa. Sasa sitaki uje hapa unipigie mimi kelele utafikiri tulisaidizana kwenda kutembea na wanaume. Christina. Narudia, Christina. He. Unaona hii sigara? Hii sigara kabla haijaisha, wewe na huyo nyani wako nisiwaone. Yaani nakwambiaje, wewe na huyo kunguru wako msiendelee kuwepo hapa. Kama unanitafuta.
Nilifikishwa kizimbani na ushahidi ulijitosheleza kwamba nimeua. Hivyo nilihukumiwa miaka 30 jela. Nilitumikia jela miaka 20 tu, kwani nilitoka kwa msamaha wa rais. Na nilipewa sana kipaumbele kutokana na afya yangu, kwani nilikuwa nasumbuliwa na figo pamoja na ini.
Kama niliweza kukutoa mtaani na ninakurudisha mtaani, wewe kama ulitumwa na watu kuja kunivurugia familia yangu, sasa wewe sio mama yangu na sitaki kukuona.
Mguu huu nimekuja kwa ajili yako. Sasa basi, kinyume chochote mtakachokifanya, aidha Ibra au kumdhulumu mtoto wangu, ni haki yangu, ni damu yangu, mtakiona cha moto. Nimeishi gerezani miaka mingi sana, naijua sheria kama nimeitengeneza mimi. Hamtoweza kuthubutu lolote. Msidanganye eti kwa uwezo ambao nyinyi mnao hapa ndani, eti kwa sababu mna fedha, eti kwa sababu mna majumba, hamwezi kunifanya chochote. Mkienda kinyume cha aina yoyote ile, nitadili na nyinyi.
Onyesha kwamba Bi Christina anaijua sheria vizuri sana, na endapo ataipeleka mahakamani na kushinda, atawageuzia kibao na itakuwa kesi ngumu sana kwetu.
Sikiliza afande. Mimi nina mashaka makubwa sana na yule Bi Christina. Kuna uwezekano mkubwa ujue yule Ibrahimu sio mwanawe.
Kweli mimi na mke wangu tumekaa tumejadili hili swala. Wasiwasi wetu ni nini? Pengine kuna watu wamekaa wamegundua kwamba sisi Ibrahim sio mtoto wetu. Wakamtengeneza mtu sasa. Huyo mtu ndo kaja kuja kutuvuruga. Lakini pengine hata sio mwanae kabisa. Umeelewa?
Mna uhakika na hilo mnalosema?
Uhakika hatuna, lakini kaka unajua hii dunia na walimwengu wana roho mbaya sana. Inawezekana.
Sawa, hilo halina shida. Itabidi vipimo vya DNA vifanyike.
Hapo sawa afande.
Na Ibrahimu sasa ajiandae kwa hilo.
Sawa.
Hapo sasa sawa afande. Umeona? Yule mwanamke atakuja kuumbuka.
Kaumbuka tu.
Haki ya Mungu.
Na anaumbuka kweli kweli.
Pamoja na yote lakini ikibainika kwamba Christina sio mama yake Ibrahim, atafungwa.
Afungwe ana faida gani? Ana faida gani?
Afungwe tu. Na yule atafungwa tu, utakuja kuniambia.
Ila kama vipimo vile vitaonyesha kwamba Christina ni mama yake mzazi wa kumzaa Ibrahim na ikapelekwa mahakamani akashinda, mtatakiwa kumlipa pesa nyingi sana.
Baada ya kwenda polisi, lakini mimi naona kama afisa usalama siwaelewi kwa sasa.
Uelewi kivipi?
Naona kama sasa hii kesi kama nataka kupelekwa kindugu hivi. Yaani mimi nilichosema ni hivi, hii ngoma mahakamani. Kitaeleweka huko huko, sababu kule ndo kwenye haki.
Kwani wao wanatakaje?
Wao wanadai kwamba tulizungumza kindugu, twende hospitali kule vikafanywe vipimo, ichukuliwe damu kwenye cho kipimo sijui cha DNA, itatambulika kama mtoto huyu ni wa nani au ni wa nani.
DNA? DNA ndio kufanyaje sasa?
Kipimo cha DNA si kipimo cha damu. Wanachukua damu kati ya yangu mimi na ya mtoto. Kwa hiyo hapo utambulisho utatokea kama mtoto huyu ni wa kwangu au wa kwao.
Shoga yangu, unajua kweli huyo mtoto wa kwako?
We, kwa 100%. Mtu chake unakipotea.
Ulizidi, kumbe unamjua wa kwako, ulimtupia gani? Kwa hiyo unaamuaje kuhusu nini? Kuhusu hiyo DNA?
Sasa niongee nini kuhusu hilo? Mimi nimelikubali kwa sababu mimi sina wasiwasi. Sijakataa, nimesema twendeni.
Sasa kuwapeleka mahakamani. Ukishinda kule, wewe unahisi unaweza ukawaambia wakulipe shilingi ngapi?
Milioni 100.
Milioni 100.
Unaona hii kesi ndogo? Yaani sana sana nimewahurumia sana sana. Milioni 90.
Kibanda hiki tunafunga, tumefungua maframe shoga yangu.
Ndio ulipoenda huko tena.
Sasa ndugu yangu mimi umezidi. Kila siku na kinani kimoja utakuona unaziki, utakuwa unang'ang'ania ule mtoto umpate wewe. Wewe unabadilishaga vinguo basi, unavaa kinguo kingine kama hiki. Vaa hili. Uwe unabadilisha. Unajua sasa kabadilisha leo. Huyo hana ziki, kumbe ana njaa.
Kweli ni dhahiri hapa.
Vaa, nimekupa lote lote. Lote lote. Vyombo hivi, malizia kuosha na ili sufuria hili. Unajua ili sufuria si unajua tumeliazima.
Unaliona? Maana unalisugua. Kuna muda ulitakatishi, huwa unatakatisha basi. Umesikia? Kuwa na amani. Umesikia?
Kutokana na results za DNA test za Ibrahim Muhizo na Christine Masham, inaonekana kwamba damu ya Ibrahim inafanana na damu ya Christina. Maana hiyo Ibrahim ni mtoto wa damu wa Christine Masham. Lakini kama tunavyojua, ningeomba mama.
Samahani. Samahani sana. Sisi tumemlea Ibra kama mtoto wetu. Tumehangaika naye sana. Kwa hili ni swala la kuelewana tu. Haina haja ya kwenda mahakamani wala nini. Daktari kathibitisha kila kitu, tumekubali kutoka ndani ya mioyo yetu. Lakini ni wakati kukaa na kuongea, tukalimaliza tu kiungwana. Tunakuomba please.
Kwa sasa sina muda wa maongezi. Nachowaomba mwanangu Ibra awe mikono salama. Na kesho nitakuja nyumbani kwenu pamoja na maaskari. Nakuja kudai fidia yangu kwa ajili ya kumlea mtoto wangu bila ridhaa yako. Kinyume na hapo, nitakwenda kuwashtaki kwa kosa la kumuiba mtoto.
Ibra ni mtoto wetu sote. Mimi naamini nyinyi wazazi wa Ibra. Mnisamehe pale nilipokuwa nimewakwaza. Hata kama Mungu ataamua kuniondoa leo, nitaondoka nikiwa na furaha. Bado moyoni nitakuwa na furaha, bado pia nitakuwa na amani, kwa sababu tayari nimeshamuona mwanangu. Sikumtelekeza mwanangu kwa sababu simpendi. Asha, nampenda mwanangu mimi. Nampenda. Ibra, nakupenda mwanangu, nakupenda. Nisamehe baba, nisamehe. Nakupenda kama mtoto wangu, nakupenda kama mzazi.
Mama, uko sawa?
Nilipokuwa gerezani nilipata tatizo la figo na ini. Sasa hivi nikikohoa nakohoa damu, nakohoa damu.
Piga hospitali.